Karibu sana.
Nikishangaa vipi tena hapa mbona kijiroki kimejiroki?
Karibu.
Asa.
Karibu. Karibu sana.
Sasa rumbi rumbi.
Bwana. Ili. Eh?
Kila kitu rumbi rumbi.
Hapa ndio sasa kupumzika. Ushachoka nini ngazi zetu kupumzika pale.
Ah.
Bustani hapa.
Kwa hiyo kwa kweli bosi nikajua kwa jenga nyumba bwana.
Eh?
Nyinyi
Lakini simu kubwa za mjini ziko hivi.
huku
Eh, nyingi sana ziko hivi.
mimi si nitapata muda kukaa hapa na nibadilishiwe kidogo. Maana
Ila unaona kule? Kule ni unaweza kupita kule kutokea hapa.
unatokea huku unarukia huku.
Eh.
Ni watu nyinyi. Lakini hata nyumba yenyewe naye imepata mtu mwenyewe. Yaani mtu mwenyewe ameendana sawa na nyumba jinsi ilivyo.
Ah, bwana.
I say.
Eh bwana. Karibu ndani. Eh bwana. Kwa pia maji.
Hii ndio
Ah, haijaiva bwana.
bado bwana ushakuwa jekundu.
Hapana, na acha uroga, haijaiva.
Hamna binadamu ulimi usha kwa mchafu mtatu tatu.
Ah? Nzuri. Kama unavyoona wenyewe hali halisi. Hao wengine wamekuja kwenye semina, wengine wamepewa kwa wenzetu, wengine wamepewa huko. Sasa nakuja kwenye kulala. Mambo ya yale kwangu, mimi kulala kwangu.
Unasemaje Martin? Yaani ulale chumbani kwangu mimi? Mimi siwezi. Wewe utanisamehe, siwezi.
Sasa wewe kwa fikiri hapa itakuwaje? Wewe unataka kwa mimi nikilala naye, wewe peke yako ule. Au una taarifa na peke kutia ofisini.
Utajua mwenyewe.
Kuhusu mimi na wewe.
Utajua mwenyewe.
Kwa nini kuna sio kitu kigumu?
Nisikize Martin, sawa? Hata kama ni wewe msaada nitakuharibia kila kitu, siwezi.
Kwa muelewa basi. Ah, hii ni tia aibu.
Unakuelekea mimi siwezi, sawa?
Hebu nielewe.
Siwezi, siwezi.
Umeshindwa kusema nini?
Hatujakubaliana hivyo, hata kama ni wewe msaada, sasa hivi naona tena unataka kutengeneza, siwezi.
Hebu hata sheria ukipisha kwa manufaa ya umma muda mwingine, sawa? Mimi nitalala kwako, yatalala kwangu.
Sikiza, siwezi kulala chumbani kwangu, la sivyo mimi nilale chumbani kwangu, mgeni chumbani kwako, wewe utajua pa kwenda kulala. Lala.
Ili niaibike.
Utajua wewe mwenyewe.
Hebu kuwa muelewa basi wewe.
Hapana.
Uwe muelewa. Kwa mwanamke kwa kichwa kigumu namna hiyo. Waligombana. Wewe sio mfokea yule mama watu. Nisamee. Ah wewe, ilikuwa shida.
Alisema atalipa lakini.
Ah, mimi sio sababu umbea si unajua. Umbea nao kazi.
No.
Kwa sababu alifoka paka povu linamtoka.
We.
Mama anapiga kelele, nisamee, nisamee. Wewe umesema hoja. Pale nimeshindwa kuelewa. Alafu story ndo kwa nikipewa na yule mzee, ukimwona hivi kimya. Ah.
Eh?
Mimi nikasema kutega nikalembea huyo nikajiondokea. Sababu umbea anataka shughuli pevu.
Na shughuli kweli.
Unaweza kujitona suto hivi hivi.
Ah, jamani.
Umbea?
Basi mimi leo nimeshushuka.
Ya?
Ah, nimeshushuka live. Nimeshushuka kabisa. Maana unajua nini? Nikwambie usimkae siku kao umekaa unamwangalia mtu ukakuta mtu anakimbizwa, watu wanamkimbiza kila chochoka kichochoka kichochoka kichochoka. Watu kamkamata kwanza kumtembezea kichapo, ukafikiri wale wote wezi.
Eh.
Sio wezi wengine wale. Wengine wanakuwa mafu, watu waombea.
Ah?
Ila mimi leo nimeumbuka.
Kwa nini?
Ah! Nimeshushuka kibwege bwege. Yaani kijinga hapo nimejiona bonge la bwege.
Ah?
Hey, shemeji. Unajua muda mrefu nimekaa kule. Nimekaa nimetega masikio yangu, ile sikio nimeachia.
Ah, shemeji nilimwambia yule mzee nuksi.
Eh?
Sasa hivi umeamini.
Ah, nimeamini, nimekubali.
Basi mimi masikio nimeacha paranga. Nikasema kama network ikaenda sasa. Akasema huko kuna kitu. Umeona? Kumbe leo nimefeli.
Ah.
Ila mimi mbea kweli.
Anaonekana.
Na nikikuingiza kwenye timing yangu utoki na kunyosha.
Ah?
Nimekubuu.
Ah?
Asana. Kumbe hamna kitu.
Hamna.
Basi yule mzee naye alikuwa bwege.
Ah? Ah, kuna shida hiyo.
Wasiokuwa na vichogo.
Ah, we. Mtu ni shida. Yaani pale mwenyewe nikaonekana mbea. Nilikuwa naangalia. Kweli umbea sio, yaani umbea sio kazi rahisi.
Ufanye kazi.
Ah.
Unajua umbea? Ufanye kazi basi muwe makini eh.
Hatari sana.
Muwe makini.
Ah, umbea mtu ameshushuka. Shida.
Yaani nimeshushuka bila sababu.
Hatari.
Okay basi mimi bado nipo.
Ah, poa. Nakuja muda mrefu. Ah, sawa sawa.
Aisee, nimeshushuka kijinga jinga sana.
Ah, hatari sana.
Sema sawa, mimi kama ni hili swala siwezi kabisa.
Tutagombana.
Kwa hiyo unataka kuniaibisha.
Utajua mwenyewe, huwezi kulala na mimi chumba kimoja, tafuta njia nyingine.
Unachosema sio kweli yani.
Huko tunakuelekea mimi siwezi.
Ah, wewe unakuaibisha.
Nini? Unalala sebuleni hapo. Unaacha vyombo vinaunguruma nguruma tu, mimi vinatisha tisha bila sababu. Nini bana unafanya hivyo? Wewe mtu mzima. Mambo kama hayo tunafanya sisi mabachela. Watu ambao unajua ukitoka hapa tunaenda kukumbatia mtu. Sasa unaona kuruma afu unaacha vyombo mpaka sasa hivi vinaunguruma.
Nimepitiwa hapa.
Umepitiwa vipi? Muda sasa ni muda wa kupinduka pinduka na shemeji. Sio mwa. Alafu ndo nyinyi baadaye mnakuja sasa mnaanza kulalamika. Oh, shemeji sasa hivi anatoka toka nje. Kumbe kuna watu huko anaenda na anajisavia. Maliza.
Bati.
Shemeji mamwacha nani? Sasa shemeji. Kesho. Sikia, huu ndo muda wa wapunguze. Japo basi na sisi tupate wajukuu.
Yes. Umeshindwa kuzingatia maelekezo niliyotoa. Katika maelekezo yangu nilisema hapa katika fomu yako jaza majina matatu. Instead umejaza jina moja la Mzuri. Kuna wazuri wangapi?
Basi kwa na mke wangu ameandika moja, lakini nimpa yote.
Anyway, vipi kuhusu huyu Bahati? Unakwenda naye sawa au unaona kama kuna tatizo? Na kama kuna tatizo mimi nisingependa awe anakupa hard time. Badala yake tunaweza tukafanya hivi, Bahati akaenda kwa yule mzee na yule mgeni aliyofikia kwa yule mzee akaja kwako.
Wala usijali bosi, Bahati yuko vizuri tu. Nimepita nimemwacha kule kwenye seminar yeye, maana nitachelewa nikija kwa fupi kumpeleka.
Okay.
Sawa bosi.
Yuko sawa.
Bado mambo ya semina.
Mwambie secretary aje na
Sawa. Wewe, unaitwa na bosi.
Anaitia nini Martin? Kuna kazi kanipa nifanye.
Mimi sijui, kamsikilize sawa.
Okay, poa.
Hebu sikiza mzuri. Hebu hujataja na babako kuna nimekosea. Nimeandika peke yako.
Wewe hizi fomu umezipitia au umeniletea tu bila hata kuangalia?
Hapana bosi. Nilipitia na nikakuta ndivyo ambavyo alivyokuwa ameleta. Pengine labda yeye alisahau.
Hebu nitajie na babako fasta. Nitajie, sijaiandika na naiandika sasa hivi.
Hebu kafanyia masahisho ili hii faili inatakiwa iende wizarani leo hii na wala sio kesho.
Mzuri Salum.
Mzuri. Nani?
Mzuri Salum.
Salum eh?
Alafu we Martin, Mzuri Salum.
Poa.
Vipi, mbona uko peke yako? Martin yuko wapi?
Martin nimemwacha ofisini. Yuko ofisini nimemwacha. Ila mimi kikubwa kilichokuwa kimenileta ni hapa. Peni. Basi.
Aya, sawa.
Nimenasa. Nimenasa tena. Mungu.
Shem. Hivi Shem, nilikuwa nataka kujua mnamaliza lini semina?
Mbona unauliza swali kama hilo? Umenichoka?
Hapana, kuna vitu fulani nilikuwa nataka niweke sawa.
Aha. Chini ya miaka miwili hivi. Kama kitu kama hicho ndani ya miaka miwili hivi. Maana semina mwaka huu nashangaa umetuwekea muda mrefu. Yaani muda mrefu sana. Na sijui kwa nini kuna hivi. Yaani nashangaa sijui kwa nini. Yaani nashindwa kuelewa. Ila
Mfanye kazi.
Tupo bado tupo sana. Na hapa mimi bado nipo. Yaani utakuja mwenyewe utanichukia, utanifurahia, utanipenda mwenyewe. Bado nipo.
Usijali shemu wangu.
Ila kubwa kilichorudisha ilikuwa ni hii peni.
Haya bwana. Sawa.
Haya. Au shemeji, kulikuwa kuna jambo labda umesahau lingine ambalo unaweza kufanya eh?
Hapana.
Hamna.
Hamna, usijali shemu wangu.
Nifuata peni tu.
Hivi Martin, mbona mimi sielewelewi kabisa humu ndani?
Ulewe nini sasa mke wangu?
Umenitaje?
Koma mdomo.
Alafu endelea kujitoa fahamu hivyo hivyo.
Kwani mzuri ulimi una mfupa?
Kwani mfuko una ulimi?
Nisikilize. Nisaidie mimi. Huyu mgeni hana hata muda mrefu, muda mfupi tu anaondoka. Sasa anatokea wapi?
Martin, usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Huyo mgeni leo nimemuuliza kaniambia hajui siku gani anaondoka. Alafu ananiambia anaondoka tu kesho kutwa.
Acha uongo. Umuulize saa ngapi?
Nimemuuliza mchana leo alisahau peni yake, kaja kuchukua peni nikamuuliza, kaniambia hajui kabisa anaondoka siku.
Peni?
Peni ndio, hujasikia?
Basi, yaishe.
Yaishe, ila nakuomba kuanzia kesho fikiria hapa kwenda kunilaza, sio huko chumbani kwako.
Pole. Ilikuwa ndoto baby. Nakupenda mke wangu.
Naona mwendo wa selfie. Eh?
Niambie. Shwari?
Ah, shwari. Kuna mnagonga ekotite. Mapenzi jamani. Ah, ndugu yangu hapo unajua sebule umechafua. Eh? Piga basi selfie na moja. Maana uko na pacha wako.
Umeona?
Yaani mkitoa kitu shemeji, jinsi mlivyo hivyo. Kama sio German, Faransa, kama fulani hivi matata matata hivi. Kisha kama fulani. Eh? Yaani nyinyi wenzetu wenye sura kweli hamna vivuli. Lakini sio wenye sura za fisi. Kuweka kitu kama hicho unajua shughuli. Mimi siendi kazini. Ningekuwa mimi.
Utakufa njaa.
Eh?
Eh.
Ah. Sio hapo. Hivi shemeji. Nikuulize swali eti. Sisi siku Magufuli akatokea hapa kamata kamata, kumbe sio mwenzetu. Ni mtu wa wapi?
Ah. Huyu mkutoa nani huko?
Wapi kule Shem Makunduchi?
Makunduchi.
Makunduchi.
Shemeji yako mtu Makunduchi kule.
Makunduchi ndio maana. Yaani uko mimi nikipata mtu kama huyu sifanye hata kazi zetu hizi. Sifanye.
Utakufa njaa.
Ah, bora tu nife njaa kuliko kukosa mahaba. Sisi kwa na sura tunapata vivuli.
Baby.
Martin! Unataka mimi niongee mara ngapi? Umefanya nini Martin? Umefanya nini? And how many times should I talk to you? The same story. How many times? Aina gani ya wageni unaoleta ofisini? Aina gani ya wageni unaoelekeza ofisini? Mtu anakuja anakula chips, Anatupa vitu ovyo, amekula ndizi anatupa maganda ovyo. Na hii iwe ni mara yako ya kwanza na ya mwisho Martin. Wageni wengine ni wa kuelekeza tu nyumbani, sio hapa. Thank you.
Bibi yangu inakuwaje sasa wewe? Mpaka unafika huku, eh?
Hasa bwanangu bwana wewe ulipopiga simu kule sisi cha kuandalia kila kitu. Tumeandaa mashamba tulime mimi sikuoni yangu.
Wewe ni msumbufu. Mimi mbona mama nimeshamwambia kila kitu. Kwamba sasa nimeshapata kazi hii siwezi kuja tena. Sasa nini ndio kusumbua? Simu zipo. Kwa nini sasa usinipigia simu?
Sasa unajua mama na binti mpapai hawaelewani, na binti mpapai ndio anampa bibi mkubwa simu yake ndio kumpigia. Sasa unafikiri nafanyaje?
Nini sasa hapo ulifanya? Ofisi zako nini unachofanya?
Mimi nikajua hapa ndio nyumbani kwako na niambia mambo ya ofisi.
Twende.
Sasa mwa chukua chips zangu bwana anko bwana wewe bwana.
Twende. Twende mpaka Ubungo urudi nyumbani. Pita huku.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday to you. Haya jamani, naomba makofi na vigelegele kwenu. Kwa labda kwa ufupi sana nizungumzie shughuli ya leo. Hii shughuli ya leo iliyoandaliwa imeandaliwa kabisa kuonyesha kwamba watu hawa walioandaa shughuli hii kwamba wanapendana. Sio mnanielewa? Na hili jambo la leo ndio linahamasisha kabisa kwamba kati yenu kuna upendo wa ukweli. Sawa sawa. Hebu naomba makofi na nafikiri leo shughuli yetu jinsi ilivyopangwa hapa kwamba hakuna hata aliyevamia eh? Hamna eh? Tuko wenyewe kwa wenyewe eh? Tutambuane vizuri. Sawa. Mbali na hapo, mimi sitaki niropoke ropoke sana nisije nikaharibu nikatibua hapa badala kwenye asali ikawa chumvi eh? Nisifunguke funguke sana. Maana mimi kiroporopo. Napenda nimkaribishe rafiki yangu wa karibu Swaiba, mtu ambaye kwa siku ya leo ndiye amesababisha kufanya. Unajua mapenzi magumu ya sasa hivi, msikurupuke kurupuke tuna visura vyenu kama dagaa kamba. Hebu Swaiba sasa, hebu tuambie jinsi gani mlianza mahaba yenu. Funguka baba.
Mimi nashukuru sana MC. Nashukuru sana Bahati. Ila mke wangu anatimiza miaka kadhaa. Nikaona si mbaya kwamba nikimwandalia kapati kadogo, kwa kuwa nampenda sana mke wangu. Na wewe unajua hilo, lakini napenda dunia ijue kwamba nampenda sana mzuri.
Sana. Jamani, vigelegele kidogo. Akina mama siwasikii.
Ila pia nataka nionyeshe mapenzi yangu mbele ya macho ya watu. Unajua kuna wengine wanafanya mapenzi kama siri gizani, ila mimi napenda mwangani wajue nampenda sana mke wangu.
Funguka. Jamani. Sasa tukio linalofuata sasa hivi ni damu tumeshaona kwamba mahaba yao yakoje wenzetu, tumeona eh? Tupo pamoja.
Tuko pamoja.
Tukio linalofuata sasa hivi ili tujue kabisa kwamba hawa wameshibana. Umeona? Ni la kukata keki. Tufungue keki yetu kwa mahaba. Sio kama hapa mgambo na mama ntilia. Hapa ni kwa mahaba. Naweka keki yetu.
Tunaimong'onyoa tunavyotaka sisi. Haya, bibie, kwa heshima na taazima, kwa sura ya unyenyekevu, sura ya mvuto, sura ya mahaba, kisura kilichoonyesha makopa kopa, naomba tufungulie hapo, ututolee keki, tujue kabisa kama kuna keki humu msituwekee kachumbari mkatuwashisha midomo hapa mkatukera.
Martin, naye nakuona kabisa unataka kutia urafiki wetu doa, sawa? Yaani unaenda kinyume kabisa na makubaliano yetu.
Kwa nini?
Ina maana hujui? Sawa Martin, tumetambulishana mimi na wewe ni mtu na mume wake. Lakini utaachaje watu wanipige picha Martin? Picha zikisambaa wazazi wangu wakizipata, mimi nitaenda kueleza nini Martin? Umenioa mimi?
Hebu nisikilize kitu kimoja mzuri. Ile party nimeiandaa mimi. Sasa unataka nifanyeje? Nichukue mikono nikawazuie kwenye kamera zao wasipige picha. Mimi nimeshindwa kufanya hivyo. Eh?
Sasa sikia, utalala hapo peke yako. Naenda kumtoa yule mgeni wako na mimi naenda kulala kule kwangu.
Mzuri. Usifanye hivyo basi. Mwana muda mfupi tu akishaondoka, unataka kunitia aibu, si ndio? Eh? Nisamehe. Nataka kunitia aibu mpaka ajue wakati tumepanga siku wawili.
We, naomba unyanyuke. Toka. Wewe hapo lala pale chini, toka.
Mzuri. Mbona una viatu?
Ah, haya kuhusu niache. Sawa Martin.
Samehe.
Martin. Martin. Martin.
Pole kwa uchovu wa jana. Usishangae sijakuamsha. Nimehisi utakuwa umechoka sana na sherehe yako ya kuzaliwa ya jana. Happy birthday once again. Nimekuandalia kifungua kinywa hapo. Kila kitu unachopenda kutumia wakati wa asubuhi kipo hapo. Lakini pia mgeni ameondoka leo. Ameomba nikuage kwa niaba yake. Nikutakie siku njema. Best friend forever. Copy and paste.
Mungu wangu.
Nini haya maisha nayaona tofauti? Uhuru wa kwangu mwenyewe, lakini nimekuwa kama mtumwa. Martin naishi naye katika nyumba yake, nimedanganya wazazi wangu. Je, nikipata matatizo? Kweli tumezoeana, tunajuana, lakini Basi ukamsalimie mama.
Na kwenda mama kumsalimia, wewe tulia. Mimi nataka vipi unajua? Mimi nataka wewe mke wangu. Yaani wewe mke wangu kabisa. Wewe sio watu wengi sababu wanajua mimi naye mtu na mtu wake. Mimi nataka tupitishie umo umo. Watu wakiuliza Martin, mzuri mzuri mke wangu. Na wakuuliza vipi kuhusu Martin? Martin mume wangu. Yaani tukate mdomo. Afikisha habari.
Kwa hiyo umeamua kunivunjia heshima, si ndio Martin?
Hivi vipi sasa?
Sio kosa lako, lakini kosa langu. Mimi ndo nimekufanya mpaka unizoe kiasi hiko. Mimi nahitaji kwa mke wako.
Sio hivyo hivyo. Sio unajua kwamba tunawapitishia umo umo afuatana. Na bonge la mjengo mama, tukaishi mimi na wewe.
Kwa hiyo mjengo wako ndo unakufanya uje univunjie heshima mimi, si ndio?
Kama kuja heshima pesa mshikaji wangu.
Kamchukue mamako ukae naye. Ushaniharibia na safari yangu.
Nzuri. Sisi
Wewe tena.
Acha tu. Unajua nini? Mimi mchana pale nilishindwa kuelezea. Lakini nzo langu nitaka kukuambia mimi nini unajua? Mimi nimepata kazi. Umeona? Alafu kazini wametaka nini kwamba mtu aliolewa au alioa kuna ofa.
Sorry, speak kidogo. Yes, boss. Martin amefika. Okay, fine. Karibu Mr. Martin.
Oh, Mr. Martin.
Wewe.
Have a seat.
Thanks.
Vipi bwana?
Salama.
Martin Kusaga. Dokumenti zako ziko vizuri. Ziko vizuri na actually zinafanana na position ambayo umeiomba. So nadhani nisikuchukulia muda. Uende tu kwa secretary pale, maelekezo yote ambayo yanahusiana na position yako utayakuta pale, okay?
Ndio.
Kwa kaonane na secretary.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Okay.
Asante.
Samahani.
Ndio.
Rudi kidogo hapo. Kuna mambo ya kimsingi au ni maelekezo niyaite ambayo ni vizuri ukayajua.
Ndio.
Nimeona nitumie fursa hii kukueleza conditions zetu. Labda kabla sijakueleza chochote. Are you a married man?
Yeah. Nimeona ndio.
Sure.
Yeah.
Okay. Umeoa katika umri mdogo sana.
Sawa.
Anyway, ni jambo jema. Tuta provide huduma ya accommodation kwa maana ya nyumba ambazo ni self-contained kwa watu ambao wako katika mahusiano ya ndoa, kwa maana waliooa na kuolewa. Na kumbuka ofa hii haiwahusu watu ambao ni bachelors, okay? Taarifa zingine zote utazikuta kwa secretary. Kwa hiyo ukifika pale secretary atakupa package nzima kabla hujaanza kazi.
Sawa.
Have a nice day.
Sasa.
Now, kama ulivyoambiwa kwamba tarehe 11 mwezi ujao ndio utaanza rasmi kazi, right? Unatakiwa kuja kuripoti hapa tarehe 4. Kwani kampuni yetu ina taratibu zake. Tunatoa, kuna package ambazo zinatoka kwa ajili ya wafanyakazi waliooa au walioolewa, kama vile nyumba na vitu vingine vidogo vidogo.
Tena mwenyewe mwana mbali hivyo hivyo.
Come on Martin, kitu cha kawaida unajua eh? Na kila kampuni ina taratibu zake. Kuanzia tarehe 11 sisi ndio tutaanza kupokea wafanyakazi, so inakubidi ufanye hivyo.
Unaona sasa? Mimi nikasema nikufuate wewe. Kwa hiyo wewe nikasema wewe uwe kama mke wangu ili tupate jumba ile pale tunaishi. Wewe ukijua mimi sijaoa maana yake nitaanza kujipangia mwenyewe hizo gharama nyingine. Nataka kufuata wewe.
Hata inayo hujui hata kuongea. Si ungeniambia mapema ningekutafutia japo mtu.
Mtu wa nini? Mimi nataka mimi na wewe, mtu kama kutaka kunijulishia siri. Nimpe kwa watu, mimi najua hatuwezi kuharibiana kitu. Tangu chuo cha mati kushindwa kitu na kuintroduce ndo mke wangu hivi na hivi, naandika hapa nakupa nyumba self container. Tunaishi wawili mimi na wewe hatujapiga maisha. Lakini nikisema sina mke maana yake itaanza kuanza kupanga panga. Mama itakuwa hiyo ni bajeti nyingine. Wewe si unajua tangu zamani mzee kukopi. Sasa hapo mimi tunakopi na
Sawa, ila nini Martin? Unajua mwenyewe sasa hivi niko kwenye kipindi kigumu sana. Unajua maisha nyumbani kwetu. Mimi sasa hivi yaani unione hivi hivi hapa umekuja umeondoka, lakini unaniacha na stress, natafuta kazi. Sasa nisije nikaacha muda wangu kutafuta kazi kwa sababu yangu nakuja kufanyia kazi yako. Hapo nataka nijue inakuwaje.
kwanza hilo swala la ndoa, mimi sishindwi kitu, mimi sishaingia pale. Kwanza cha kwanza anza kuweka hicho. Mishe mishe. Hapo na unaingia, mimi nimeingia na unaingia pale. Ndio swala la kwanza nalishughulikia hilo. Kwa hiyo usijali.
Kweli?
Wewe ushaona unashindwa kitu?
Basi subiri kwanza. Huyo mama mimi hata sijui nitamuulizaje, ila mimi nitajua pa kuongea naye.
Au si?
Nitajua. Lakini kazi na mshahara, sitaki masiara.
Umenipigia vina kazi na msha. Hamna shida.
Poa basi.
Sawa.
Poa basi, subiri mimi nianze eh.
Nakuitaita kila saa tu. Nikienda chooni mama, miguuni mama.
Ndani kama hamna mtu.
Mbona mimi nipo mwanangu?
Kimya.
Nipo kwa ajili yako mwanangu. Haya unasemaje, niambie mziwanda wangu.
Yaani mama huwezi kuamini.
Eh?
Eti nimepigiwa simu kazi imepatikana.
Eh? Bwana we. Jamani. Nilikuwa naota usiku na mchana mwanangu upate kazi unisaidie.
Kweli?
Leo umepata? I say Mungu mkubwa kweli. Haya, hebu niambie kazi gani hiyo tena?
Inasemekana ni kampuni ya watalii.
Hmm? Kwa hiyo tutakuwa naenda kuongea na wazungu.
Wazungu wa China wote.
Unakijua Kiingereza?
Nakijua.
Hey, nakuaminia mwanangu, jinsi nilivyokusomesha nadhani hutaniangusha.
Ndio hivyo sema nini ma?
Mm.
Wameniambia kwanza itabidi wanipeleke Morogoro.
Mm.
Nikikaa kama mwezi mmoja au miwili wanijaribu kwanza kama nawafaa ndo watanileta pada kwenye kampuni kubwa.
Sawa mwanangu, na mimi nakuombea baraka mwanangu unakoenda. Kafanye vizuri, usiende kufanya uzembe. Si unaniona mimi hali yangu jinsi nilivyo na babako, tumehangaika kusomesha wewe. Leo mwanangu umepata kazi, najua tumeshakomboka. Sawa mwanangu? Sawa.
Yale.
Haya mwanangu, nakuombea baraka unakoenda, ukafanye vizuri.
Leo na furaha.
Unizidi mimi.
Nikupikie nini kwanza?
Mie nipikie ugali wa muhogo na dagaa chukuchu.
Mate, una nyumba kubwa hivi.
Acha uvivu, ushaanza uvivu wewe, muangalie.
So uvivu, nyumba kubwa kama hivi, mwanamke mmoja, nyumba inahitaji usafi.
Umeona? Sasa wewe mzuri. Hapa usafi ni unajipangia mwenyewe sasa hivi nafanya kipengele hiki sasa hivi. Hakuna hata mtu wa kusukuma kusukuma kama sio mimi.
Kuzuri lakini weka.
Asante. Ila sasa kumbuka tulivyoongea. Akija mgeni ofisini kama tulivyoongea, wewe ni mke wangu. Tena wa ndoa.
Mimi subiri kwanza. Unajua mimi hujanielewesha vizuri. Humo ndani tunaishi.
Mimi naye ni marafiki na ushiriki kama kawaida tu. Wewe chumba chako hiki chako kile kile. Ila sasa wakija wageni ukumbuke kwamba wewe mke wangu kwa sababu moja. Ina maana ofisi kidogo kabisa sina mke. Hii nyumba hapa ni wanaichukua. Ina maana wakiichukua sasa mimi naanza tena maamuzi ya kupanga nyumba ni.
Lakini Mate, kazi. Juu kanipotezea muda wangu.
Utanitafutia kweli?
Mimi kumbe unamtafutie.
Tusije tukaona na wabaya, maana unajua vizuri.
Ha. Mimi lazima kutafutia. Umeelewa?
Vipi kuhusu wageni? Kwa hiyo wageni wakija chumba changu kile chako kile, wakija wageni.
Wakija wageni, ila wakisema wakija. Aha. Mimi tunalala chumba kimoja.
Wewe naomba Mungu hata wageni wasije kwenye nyumba hii.
Yaani mimi naomba Mungu wa wageni waje tuwe chumba kimoja.
Wewe Martin wewe.
Hamna bwana, ndio hivyo sijali.
Nitakuja kuona na wabaya.
Usijali.
Martin, kazi.
Nakutafutia usijali. Sawa?
Ndio naanza maisha. Sio tuniweke kikomo nikaangalie wewe.
Sawa mke wangu habari.
Ila nitakuwa sikupikie, unanunua chakula huko.
Sawa mke wangu habari gani?
Hapana, lazima nifanye kitu.
Nita mabegi unaenda wapi?
Naenda kwetu